Za jioni. Naitwa Grace Shio, katibu wa Chadema kanda ya Nyasa, na furahi tena kwamba mmejumuika na sisi siku ya leo, na niwashukuru waandishi wa habari wa vyombo vyetu vya habari hapa mkoani Mbeya, vikiwemo vile vya online, lakini redio pamoja na television, kwa kufuatilia uchaguzi wetu wa ndani wa chama toka zoezi la kuchukua fomu lilipoanza hata hivi leo ambapo tunahitimisha. Kwa hivyo kwa siku ya leo kwa ujumla wake tumekuwa na watu 35 ambao walichukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali, lakini kati ya watu 35 walioweza kurejesha fomu ni watu 33. Kwa hivyo watu wawili hawajarejesha fomu zao. Na watu ambao wamechukua fomu kwa haraka haraka, nafasi ya mjumbe kamati kuu ambayo ni nafasi kubwa katika chama chetu, wameomba nafasi watu sita. Katika watu hao sita ambao wameomba nafasi katika nafasi hiyo ya kuwa mjumbe wa kamati kuu taifa, wanawake ni wawili, ambapo mmoja kati ya hao ni mlemavu, lakini wanaume ni wanne ambao wameomba nafasi hii. Pia katika wanaume wanne tunaye pia mlemavu mmoja ambaye tunaita ni kundi maalum na wana special case kwamba kwenye chama chetu tuna nafasi moja ya mjumbe wa mkutano wa kamati kuu ambaye ni kundi maalum. Kwa hivyo kanda ya Nyasa tuna watu wawili kutoka kwenye kundi hilo maalum, mmoja mwanaume na mwingine mwanamke. Lakini katika baraza la wanawake tuna wagombea wawili wamegombea nafasi ya juu ya makamu mwenyekiti, mmoja akitokea mkoa wa Mbeya na mwingine mkoa wa Songwe. Lakini katika nafasi ya Bavicha, nafasi ya juu angalau kwa kanda ya Nyasa waliogombea ni nafasi ya makamu mwenyekiti tena, ambapo wamegombea watu wawili na wote wakitokea mkoa wa Iringa. Kwa Bazecha, baraza la wazee Chadema, tuna nafasi mbili katika nafasi kubwa ambayo ni nafasi ya mwenyekiti Bazecha, na wamegombea watu wawili na wote wametokea mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo hizo ni nafasi angalau kubwa nimezitaja kwa kuzichambua, lakini tunazo nafasi mbalimbali, wajumbe mbalimbali katika mabaraza wameomba nafasi. Kwa hivyo kwa kifupi tuna nafasi 10 za baraza la wanawake Chadema. Nafasi hizo zimegombewa kutoka maeneo mbalimbali. Tuna nafasi 7 kutoka baraza la vijana, lakini tuna nafasi 11 kutoka baraza la wazee na nafasi 6 kutoka kwenye nafasi za chama sasa ambazo ni wajumbe wa kamati kuu taifa. Kwa hivyo ninawapongeza wagombea wote, kwa maana ya watiania wote, ninawapongeza sana na ninaomba waendelee kuwa na subira huku wakiwa wanatafuta kura, ila wakumbuke kwamba bado tuna nafasi moja, kwa maana ya kwamba kuna zoezi moja linafuata kabla ya kuingia kwenye kuitwa mgombea ama kuingia kwenye chumba cha kuomba kura, na zoezi hilo ni usaili. Kwa hivyo siku sio nyingi nitawatangazia tarehe ambapo watahitajika kwenda mbele ya kamati kuu kwa ajili ya usaili na kisha watambulikane kwamba ni wagombea rasmi na waweze kuanza kuomba kura. Na kwa wale ambao pengine wameanza kutafuta kura hapa na pale, ninaendelea kutoa rai kwamba wafanye kampeni za kistaarabu. Sisi ni chama na sisi ni wamoja, sisi tunaunganishwa na Chadema na vyovyote vile hizi nafasi ni za ushindani, na kanda ya Nyasa nadhani itakuwa ni kanda pekee ama ya kwanza kutoa watiania wengi. Watiania 33 sio haba. Kwa hivyo nafasi tunazowania mwisho wa siku kila nafasi inakuwa ina mshindi mmoja. Kwa hivyo kampeni ziwe za kistaarabu ili mwisho wa siku tuweze kurudi kuwa wamoja na kuendelea kujenga chama chetu na kufikia yale malengo mahususi ambayo ni kushika dola. Kuhusiana na swala la maadili na taratibu za kufanya kampeni na ambazo pamoja na kwamba ninazisoma hapa, ningependa ieleweke kimaalum kabisa vile ambavyo katiba Inataka, na wanachama wetu na wagombea wetu na watiania wetu waweze kuona utofauti na kujitathmini vile ambavyo wanafanya vis-a-vis katiba inavyotaka. Kwa hivyo ukisoma mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi za ndani ya chama, ukisoma ukurasa ule wa 159 inasema mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni kabla ya muda wa kampeni kutangazwa na mamlaka husika ndani ya chama. Lakini pia mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake kwa kusambaza nyaraka, vipeperushi au kusambaza taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii zisizohusiana na wasifu wake. Kwa hivyo mtakumbuka na mtakubaliana na mimi kwamba chama chetu kwa sasa tupo katika hatua ya kuchukua na kurejesha fomu, ambapo zoezi hili limekamilika hivi leo saa 10. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wale watiania wawe watulivu, wasubirie hatua inayofuata na wazingatie hichi kipengele cha maadili ya kampeni. Na mimi kama katibu wa kanda ya Nyasa ninaliweka wazi kwa watiania hao 33 ambao wamerejesha fomu zao kwamba mtu yeyote ama mpambe wake ama wakala wake haruhusiwi kufanya kampeni kabla muda wa kampeni haujatangazwa. Asante.